Tangu nikujue Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mtumishi wa Mungu, tuendelee. Kuna sehemu ambayo tunataka tumalizie tunapozungumza kuhusu kanisa, sehemu ambayo ni maalum, sehemu yoyote ambayo ilikuwa sehemu ya kukutania na Mungu haikuwa inakaa bure, ilikuwa inakaa na nini? Na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni mbona haya makanisa yetu mtu anaweza tenda dhambi na anakuja anaingia ndani anakaa tu anatulia. Tunaishi kwa neema, si ndio? Mbona tunasema ni neema? Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ukiwa mahali popote. Unajua kwa nini Kristo anapokufa anaambia haambii wanafunzi wake ya kwamba toka sasa mwanze kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata mpaka wanafunzi wake walishangaa, sasa kwani tumetembea naye miaka 3 yote na tuache iko. Wengi walijua hatarudi, right? Bwana Yesu asifiwe. Ona hapa hawaambii ya kwamba toka muende, lakini kuna kitu anawaambia katika Mathayo ya kwamba msifanye nini? Msiondoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili tulipokuwa tunaelezana, ni kanisa lilikuwa linafanya nini? Linajengwa. Na kanisa likikamilika, kitu kimoja ambacho kinaonyesha kwamba hili kanisa ni takatifu, lazima kuwe na uwepo wa utakatifu. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tutajuaje kwamba hili kanisa ni takatifu? Matunda yanayotoka ndani ya hilo kanisa yanaashiria nini? Utakatifu. So unaona hii sehemu nyingine Yohana anapoandaa watu kwa ajili ya kurudi, kuja kwa kwanza kwa Yesu Kristo, anasema zaeni matunda yafanyayo nini? Yapasayo toba. Nini ujumbe huu ambao Yohana anapeana? Bwana Yesu asifiwe. So kanisa lililo takatifu na lililo na utakatifu, ishara ya kwanza ni matunda yapi yanayotoka ndani? Matunda ya utakatifu. Na hayo matunda hayatoki kwa kitu kingine, yanatoka kwa kile kitakatifu ambacho Bwana anaachilianga ndani mwetu. Hicho kitakatifu kinaitwa nani? Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu hakuwaambia ondoka, aliwaambia wafanye nini? Wangoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio vile mimi nilikimbilia kuanza ministry. Nilikimbia mbio. Yaani mwalimu wa Sunday, deacon, pastor, bishop, mwaka mmoja hivi. Haikuishia miaka 2. Mwaka wa pili tena nimeporomosha mpaka huko chini. Bwana pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilijipandisha mwenyewe mbio sana. Na Bwana kumbe ni mwakili, akatoa ngazi yenye nilikuwa nimepandia huko juu. So unajua kushuka na ngazi, huwa anasema mpanda ngazi kushuka, lakini kama anashuka na ngazi ndiye anaweza shuka. Hii mimi kuletwa kutoka huko juu kuja huko chini haikuwa kushuka, ilikuwa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautaanguka, Bwana hata kuinua hawezi kukutumia. So inafaa tuanguke. Ama tutumie neno kushuka. Sasa Samuel, tutumie kushuka ama kuanguka? Unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana atatoa kile kilichokupandisha mbio mbio. Nimeona watumishi wengi pesa zikiwaamusha kuwa maaskofu mpaka kule juu. Haraka tu. Hata hajabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna process iliyofanyika wakati Kristo alikuwa analijenga kanisa. Reverend Kibishi, sasa niko naweza kukuita kwa ujasiri Reverend, kwa sababu ule Reverend wa zamani mwenye tuliteremka naye kwa mto kwenda kubatizwa ni tofauti. Nani watumishi wa Mungu ndio wameona Mtumishi wa Mungu Kibishi saa hii. Kibishi, safari nyingine tutaenda na wewe very soon. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the way mnaona sasa sura ya Kristo. Kristo alikuwa hivi. I salute you, Kibishi. Lazima tusifu Mungu kwa sababu ya kila amefanya. Kwa sababu hii sio tu kwa dawa wala kwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hebu tuangalie nini Kristo ambacho alikwamisha hakukisema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna maneno yake ya mwisho Mathayo 28:19. Unajua mtu kama anataka kufa, ile statement anatoa ya mwisho huwa inakuwa ya maana sana. Umewahi realize hivyo? Yaani unaona kila mtu hataki akufe, wewe zima simu ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huenda iwe sauti ya kinyonge nyonge hivi. So mnahakikisha kila mtu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wanafunzi wake walikuwa na yeye, kuna statement ambayo alitoa. Soma 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa Kristo amefufuka au bado? Alikuwa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. So hili agizo analitoa pindi tu baada ya kufufuka. Na alipowaambia hivyo waliondoka. Waliondoka watumishi wa Mungu.
Hawakuondoka.
Endelea kusoma mtumishi. Mnanichanganya na maandiko. Soma.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ungekuwa wewe ndiye Kristo anaambia hivyo, ungecheka au ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So kuna mahali ambapo watumishi wa Mungu kama Pastor Enos walipitia wakati kuna inaitwa pass out. Pass out ni same, it's almost the same na neno pass over. But now this one ni pass out. So kuna maneno yenye akiambiwa, ukianza mkiwa tu wewe ni raia na yeye anafanya na serikali, ukianza kuongea juu ya serikali huwa anaondoka polepole pasipo kunena kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nini huwa kinafanya hawa watu wanakaa hivyo, hawawezi saliti serikali? Yale maneno aliyosikia siku ya nini?
Kiapo.
Ya pass out au kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa statement ya mwisho kama ile Yesu anatuambia hapo, wewe unaweza ingia kwa ministry kutafuta pesa. Hebu soma hiyo statement ya mwisho tuone. Amesema nini? Soma.
Na kuwafundisha.
Hiyo ya mwisho, tazama.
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 Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Hata kama wanakuchinja, hiyo statement inakutia nguvu ya kuambia mwenye kisu afanye nini? Achinje kwa imani yangu. Kwa yule aliyeniambia tazama, niko nawe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ukienda jela, Pastor Nelson, kwa kuhubiri ukweli, askofu wako na Kristo, nani anakuwa na wewe? Askofu anatafuta pesa ya kukutoa, si ndio? Anaweza kuwa anatafuta pesa ya kukutoa hapo. Lakini anakutoa akisema na hii mambo tunakukatazanga, si ati hatujawahi kuambia. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. So hawa hawakutoka pale pale mpaka ile ahadi ilipotimia. I think it is in Acts chapter 1 verse 4 there, I think. Soma verse 4. Hii ahadi.
Acts 1.
Verse 4.
Biblia inasema hivi.
Sasa hili ni kanisa ambalo Kristo anakuja kulinyakua. Haya maandiko yanalidai. Haliwezi likatoka tu haraka haraka. So kama mimi nilitoka hapa nikaenda Nairobi kuregister ministry, sikuwa najua neno ministry linamaanisha nini. Kwa sababu haiwezi kuwa na ni yale majina ya huduma tunazosikia zaidi ya milioni ama elfu, maelfu ya huduma ambazo zinajulikana hapa Kenya. No. Huduma ni ngapi, watumishi wa Mungu?
Tano.
Ilisajiliwa wapi?
Mbinguni kwenyewe.
Uwezo na mamlaka vinatoka wapi?
Kwa afisi ya Mungu.
Hizo zilisajiliwa mbinguni, headquarter ni huko. Bwana Yesu asifiwe.
Siku hizi walihesabu kuwa 10.
Sasa Samuel, siku ingine nitakufunika masikio utakuwa unasikia. Unanichochea sana nizungumze. Alafu pia hao watumishi wa askari wakifika hapo watanitoroka. Bwana Yesu asifiwe. Soma, mtumishi.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasiondoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Alipokuwa nao hakuambia waondoke Yerusalemu. Mpaka nini kitokee? Ahadi hiyo ije juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kilichokuwa kinasababisha hekalu la Mungu kuwa na uwepo wa Mungu ni nini? Ni utakatifu. Biblia inatuambia kwamba Musa alichukua mafuta matakatifu na akasprinkle kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha hayo maeneo yote yalikuwa na nini? Na utakatifu. Saa hii, zamani mimi nikiwa Sunday school, unajua ndugu zangu wakubwa walifanya kazi nzuri sana, wakatanguliza wakaleta kanisa kwenye boma. Sasa na mara nyingi kitu kama kimekuja kipya, yani na kimeingia katika moyo wako na umekipenda, unataka tusikie kila kitu. Huu wakati ilikuwa hawezi ukaingia kwa kanisa kama hujasimama hapo kwa mlango. Sijui kuna yeyote aliwahi ona kanisa ya aina hiyo? Lazima upige miguu chini useme
Ningali mpaka saa hii. Hata saa hii kungali.
But katika namna hiyo ya kutokuelewa, mtu alikuwa anataja dhambi ambazo amezifanya, anaambia Mungu fanya nini?
Nisamehe Bwana.
Na anaingia. Hapo ndani kulikuwa na uponyaji real. Nani aliwahi shuhudia uponyaji real huo wakati? Na sasa hivi ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa toba ndio unataka kutubu na dada anaingia na miniskirt. Chenye ulifaa kutubu na zako. Alright? Watumishi wa Mungu, ni ukweli. Are you sure uwepo wa Mungu unaweza kaa mahali pale? Ndio maana viwete wanarudishwa nyumbani na hata wagonjwa tunaambia kwamba niko na namba ya daktari hapa. Huyu naye sindano moja tu ushaamka. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ulifanya nini? Kama mchungaji anatenda dhambi na akakuja akaketi mbele kwenye hayo madhabahu, hata kama nimesema kwamba madhabahu matakatifu, ukweli ni matakatifu.
Pango la wanyang'anyi na wakora.
So kanisa la Mungu, kanisa ambalo Kristo anakuja kulipokea. Ndani mwa hili kanisa pia kuna sadaka. Nani anaamini kuna kutoa sadaka? Kuna utoaji wa sadaka. Na hizi ni sadaka zinazokubaliwa na nani? Na Mungu. Hebu niambie sadaka inayokubaliwa na Mungu. Moja, mtumishi, na scripture. Romans 12:1, tusomee tuone kama ikitolewa, kama Bwana mwenyewe amesema hiyo inakubalika. Tuanze kuitoa, right? Si kile kilicho cha Bwana tunafanya nini? Tunatoa, watumishi wa Mungu. Soma, mtumishi wa Mungu.
Basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe Dhabihu iliyo hai,
Iliyo hai,
takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Kumbe dhabihu inafaa iwe ya kwanza iwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Bwana atumie mwili wako, umeutoa wapi saa hii? Umeutoa wapi ndio ukaleta Bwana autumie? So usiseme tu Bwana nitumie kama chombo. Hiki chombo kwanza umekitoa wapi? Ni kanisani tunasemea Bwana afanye nini? Unifanye jinsi upendavyo. Lakini huku nje umeruhusu Bwana akaufanya mwili wako jinsi apendavyo. Unatumia mwili Monday to Saturday. Saturday ndio unataka Bwana autumie tena kwa masaa mawili. Watumishi wa Mungu, hiyo ndio ibada. Kama hiyo ndio ibada, yaani masaa mawili kwa Mungu na siku 6 kwa nani? Kwa shetani. Nani anakula share kubwa?
Shetani.
Na unasema tunaenda mbinguni tunaenda. I'm telling you watumishi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa sababu kama siku 6 ni za shetani, usiseme kwamba hata Mungu ako na siku moja au dakika au sekunde. Hamna.
Tangu nikujue Yesu,